Jeshi la polisi mkoani Tanga linawashikilia viongozi watano wa kampuni ya Katani Limited, akiwemo mkurugenzi wa sasa Juma Shamte na aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Salum Shamte, kwa madai ya kushindwa kulipa wakulima wa mkonge kiasi cha shilingi bilioni 29 wanazoidai kwa miaka 19. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amechukua uamuzi wa kuamuru kukamatwa kwa viongozi hao baada ya kupokea taarifa ya ukaguzi maalum uliofanywa na Wizara ya Fedha na Mipango kwa kampuni ya Katani Limited. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya ukaguzi iliyowasilishwa ni kwamba Katani ilikuwa ikinunua mkonge wa wakulima kwa bei ya chini tofauti na bei ya soko, lakini pia imebaini kuwa kampuni hiyo ilikopeshwa bilioni 54 na NSSF kwa ajili ya kuendeleza mashamba ya wakulima pamoja na ukarabati wa miundombinu, jambo ambalo linadaiwa halikufanyika kama ilivyokusudiwa.
Namna ambavyo ile price ambayo Katani alikuwa anaikoti, kwa maana anaitaja kwa mkulima kwamba wewe utaniuzia fiber kwa kiasi fulani, ilikuwa iko chini. Lakini sababu ya pili ndio hiyo nimesema mkuu wa mkoa kwamba ni gharama za kusindika katani, wao walizipandisha juu. Mkopo ule ulitaka kwamba wahariri 100 wanufaike na mkopo huo, lakini Katani alitoa mkopo kwa wahariri 32. Lakini ya pili tukaona kwamba katika milioni 400 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya wahariri, bilioni 85 hazikuweza kutumika kabisa.
Akizungumzia swala hilo, aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Katani Salum Shamte, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Biashara Nchi za Jumuiya Kusini mwa Afrika SADC, amedai kuwa ripoti iliyowasilishwa haina ukweli wowote.
Hatukuhusishwa katika kuchagua wakaguzi wala hatukuhusishwa katika hadidu za rejea za hao wakaguzi.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akatoa maelekezo kwa jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU kumshikilia kiongozi huyo pamoja na viongozi wengine wanne wa kampuni hiyo.
Watu wanakufa wanahangaikia pension, watu wamelima mashamba yao wanasubiri pesa zao walipwe. Katani hamna tofauti na muuaji. Milioni 400 hapa zilikopwa dakika za mwisho kwa jina la waandishi wa habari. Unajua hapa wakulima wakilalamika vyombo vya habari visipeleke habari, na wenyewe tuwalambishe asali kidogo. Hata waliokuwa wanaitwa wahariri hajawahi kufika wala wajui mashamba, auditor ameenda kwa hoji TAKUKURU. Hao ni halali yenu kuanzia leo.
Baadhi ya wakulima nao wakazungumzia hatua hiyo.
Hatutaki kufanya biashara na kampuni ya Katani. Tunakuomba mwambie rais, hatutaki kufanya biashara na kampuni ya Katani wakati tukiwa.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.